Fresh Tuesday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa na kuweka on notification, kwa maana itakusaidia wewe kupata ujumbe, kwa maana kila story ambayo itakokuwa inapanda, basi kuna ujumbe ambao utakuwa unakufikia wa kukutaarifu kwamba story fulani imeshapanda kwenye YouTube channel ya SamMisago. Pengine spirit alionayo Diamond Platnumz katika muziki wake ni kutokana na changamoto alizopitia katika muziki huu ambao leo umempa maisha mazuri sana na anasaidia wengine. Miongoni mwa wasanii ambao wamepitia magumu sana katika kupambania vipaji vyao ni pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kabla ya kuwa mwimbaji alikuwa ni rapper long time sana, toka enzi za G-Search, lakini raia walionekana kama kutokumuelewa hivi, ila kutokana na moyo wake aliyokuwa nao na ndoto kubwa alizokuwa nazo ilimfanya kutokukata tamaa na kuendelea kupambania kipaji chake. Alafu kuna mwamba alishawahi kuniambia kwamba oya Rama, hivi unajua kwamba washikaji ambao wanaanziaga kwenye kurap alafu wakija kwenye kuimba wanakuwaga ni wakali sana. Hivi ulishawahi ku experience hicho kitu? Nikavuta picha nikasema lakini kama ni kweli umwamba kama yuko anaongea ukweli hivi. Anyways, meneja wa kwanza wa Diamond Platnumz aliyemtoa kimuziki ni Papa Misifa. When we talking about Papa Misifa, ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye muziki wa Diamond Platnumz. Historia ya Diamond na Papa ni ndefu sana na ilikuwa yenye kumkatisha tamaa sana Diamond Platnumz, ila kutokana na nia aliyokuwa nayo Diamond Platnumz juu ya kutimiza ndoto zake ilimfanya kuwa mvumilivu siku zote. Of course iko hivyo, kama ni mtu ambaye unakata tamaa kuzifikia ndoto zako ni kipengele kimoja kirefu sana, lakini kama una spirit, una moyo, una nia na kile ambacho unachokitaka kukitimiza na kuyabadilisha maisha yako, basi always lazima utafanikiwa. Diamond Platnumz tumeona ni msanii anayeweka sana benchi wasanii wake pale WCB Wasafi before ya kuwatoa, na sometimes wengine akukuta tu akiingia kwenye vishawishi vya kukata tamaa and stuff. Mfano msanii ambaye amemtambulisha juzi ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi, Zuchu, anadai amesugua sana gaga, yani amekaa sana benchi pale WCB Wasafi ka takriban miaka 5 kabla ya kutambulishwa rasmi ile juzi kama msanii wa WCB Wasafi. Lakini pia Zuchu alidai kwamba alikuwa ni mwenye kuuliza sana kwa wasanii wenzake pale, akiwemo producer wa Wasafi Record ambaye anafahamika kama Lizer Classic, kuwa bosi atantoa lini? Mbona nakaa sana hapa lakini sioni yani kama vile mimi nitakuja kutoka, kwa sababu na rekodi mangoma kila siku na mpaka mangoma yanafikia kuisha wakati wake. Umeona eh? Iko hivyo. Of course muziki pia huwa unaendaga na wakati, lakini alikuwa ni mwenye kupewa moyo na kuambiwa atulie, atatoka. Of course katika wasanii ambao hawajakaa sana benchi kwa Diamond Platnumz ni Harmonize pekee ndiye msanii ambaye hajakaa sana benchi kwa Diamond Platnumz. Anyways, back to the stories ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kutua kwa Papa Misifa, Papa anadai kwamba Diamond hakuwa anajua kuimba kabisa. Yaani Diamond alikuwa hajui kabisa kuimba, na alifika pale na ule wimbo wake wa kwanza ambao unafahamika kama G-Search, ambapo Papa Misifa akamwambia sisi sio Marekani bwana, na kwa huu muziki wa Tanzania hawatakuelewa kabisa, hivyo inabidi uimbe Kitanzania. Diamond akakaa akajidownload akaona Of course ilimpa wakati mgumu sana Diamond Platnumz kujua ni jinsi gani angeweza kuimba, na kila alipojaribu Papa alimwambia bado, ongeza juhudi bana, yani design kama ni bado sana. Na hiyo ilimfanya Diamond Platnumz kukaa muda mrefu sana kwa Papa Misifa, takribani miaka 2 bila kutoka. Imagine unasugua benchi ndani ya miaka 2, alafu kila siku ukijaribu kufanya mabadiliko mwamba anakwambia kwamba bado, ongeza juhudi, yani bado ndo kwanza kumekucha, yani bado sana. Asikwambie mtu babu. Na katika hiyo miaka 2 aliyokaa Diamond Platnumz chini ya Papa Misifa, alikuwa akikata tamaa sana na hata kutoka na kwenda kujaribu kwa wengine kumsimamia kimuziki, ila alikosa, ikabidi akubali kujifunza. Na kweli baada ya kuwekeza nia, imani na kila kitu juu ya kile ambacho anachokiamini, Diamond Platnumz alifanikiwa na wimbo wake wa kwanza ulikuwa ni Nenda Kamwambie, ndio iliyomtoa na kumbadilishia maisha yake, na kuanzia pale Diamond Platnumz alikuwa ni mtu mwingine kabisa. So far Diamond Platnumz amepitia magumu mengi sana katika harakati za kupambania muziki wake. Diamond Platnumz hakuchoka kufikiria idea mpya kila siku na kuendelea kutoa mahiti makali kama Mbagala, Upofu Wangu, Lala Salama na nyingine nyingi. Speaking about Diamond Platnumz, ni msanii anayeamini sana juu ya vipaji vya watu. Ndio maana hata leo hii ameweza kuwasaidia wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Zuchu na hata wengine ambao sisi hatuwafahamu. Ni kweli pengine kuna wasanii ambao Diamond anatoa msaada kwao lakini hatuwafahamu kutokana tuna hajitangazi kwamba nimemsaidia fulani na fulani, lakini nyuma pazia ni anawasaidia, umeona? So iko hivyo. Kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz kilimbeba na wasanii wengine wanapaswa kuwa nacho ni heshima na ile spirit katika kazi, na hii sio kwa wasanii tu, hata watu wengine ambao wanajituma na wanaheshima katika vitu mbalimbali wamekuwa wakifanikiwa sana, sababu ukiwa na heshima lazima tu utakuwa msikilizaji na mtimizaji wa mambo. Lakini pia kumbukwa, Papa Misifa ni meneja ambaye aliwasimamia wasanii wengi ikiwemo Richard Mavoko. Rich Mavoko bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana, na kipindi yupo chini ya Papa Misifa alifanya vizuri sana, lakini walishindwana kwenye kitu kidogo tu ambacho Papa Misifa mpaka leo ana mind sana. Alidai kwamba Rich Mavoko alimpiga baadhi ya pesa. Nakumbuka ilikuwa ni Desemba 2016 kwenye final ya East Africa TV. Papa alisema kwamba sababu ambayo ilimgombanisha na Rich Mavoko ni pesa ambayo Rich Mavoko aliipiga, ya kwamba walitakiwa kwenda kushoot video South Africa. Sasa kuna pesa alikuwa nao Rich Mavoko, lakini Rich Mavoko hakutokea na pesa akachikichia nayo. So ni kitu ambacho Papa Misifa anadai kwamba mshikaji alizingua sana. Ushansoma. Sasa kitu hicho kimemjenga Diamond Platnumz kuwa ni mwenye heshima kubwa sana kwa watu mbalimbali ikiwemo uongozi wake. Na ukizungumzia kwa wasanii ambao wana managers wengi sana kwa hapa Bongo Tanzania, itakuwa unamzungumzia kwa nafasi kubwa sana Diamond Platnumz. Diamond ana nani? Ana Sallam SK, ana Babu Tale, ana Mkubwa Fella na pengine labda kuna wengine ambao sisi hatuwafahamu. Pengine hawataki tu kujisema, lakini wamewekeza fedha kwa Diamond Platnumz. Uongozi kwa Diamond Platnumz una maana kubwa sana na una sababu kubwa sana za kumfanya Diamond kuwa pale ambapo alipo leo. Pengine bila uongozi ambao alionao Diamond Platnumz tusingemfahamu kama Diamond huyu ambaye yuko hapo sasa hivi. Lakini pia pengine bila misimamo ambayo wako nayo viongozi wake ambao wanamuongoza Diamond Platnumz na hekima na heshima walizonazo, pengine tusingemuona katika picha hii ambayo yuko sasa hivi Diamond Platnumz. Pengine tungemuona Diamond Platnumz ni msanii wa ajabu sana, lakini pia pengine tungemuona Diamond ni msanii mwenye maskendo mengi sana. Yani kusingetokea msanii yoyote ana skendo kama Diamond Platnumz. Ushasoma. Nafikiri unakumbuka jana Diamond Platnumz alifanya interview Wasafi FM katika kipindi cha Good Morning na alizungumza vitu vingi sana, lakini pia watangazaji walimuuliza maswali mengi sana ikiwemo swala zima la kudaiwa kuwatelekeza watoto wake South Africa, watoto ambao wamezaa na Zari the Boss Lady, ambapo Diamond Platnumz alijibu hivi.
Unajua hapa mnapokuwa mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo, especially mkiwa na watoto, mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna mikwaruzano, especially mnapotengana.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na hasira, lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa jinsia za wenzetu anakuwa na hasira zaidi kwa sababu anabakigi na watoto.
Ndio.
Alafu inakuwa tena mtu ndo kama anajua hii anaona kama na mimi umenikosea wewe, umekoseana, kwa inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile, nilipoiona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria. Lakini nilipoona jana ile nikaona nikamtext kiustaarabu tu. Nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza. So kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana. Na hivyo jitahidi, nikamwambia hata itokee vipi tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua. So jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu, especially kwenye mitandao, kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake. Tukazungumza vizuri tu Kiukweli tulikuwa tujue kuongea. Kwa jana tuliongea vizuri kwa mara ya kwanza tunaongea.
Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibie.
Kwa sababu kiukweli nilipoamka nilipanic.
Ndio.
Nikaandika bomba la caption nikataka nipeleke mjini.
Bwana wewe,
Nikatuma kwa viongozi, viongozi wakasema kama yani hai make sense.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona so akasema akaniambia tukaa kimya. Viongozi wananiambia tukaa kimya zungumze. Lakini nikasema kwa nini nikae kimya? Basi wacha niongee naye mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia just sisi ni wazazi na it make sense vitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri. So kila mtu akazungumza dukuduku lake kwa upande wake ya moyoni yeye.
Ndio, akatoa ya moyoni yale. Ndio.
So akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi, nikamwambia mbona haiko hivyo? Swali kuliko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi. So nikaona mwenzangu pengine labda unipunish kupitia watoto.
Ndio.
Yeye akasema mimi kwa sikupunish kupitia watoto.
On point sana. Sasa jibu ambalo amejibu Diamond Platnumz moja kwa moja linakuonyesha kwamba nguvu ya uongozi kwa Diamond Platnumz iko vipi. Pengine bila uongozi wake Diamond angekuwa ni mtu wa ajabu sana. Imagine aliandika ujumbe mrefu sana na pengine angeuposti kupitia Instagram yake ungeleta mikanganyiko mingi sana na watu wangemchukulia image tofauti kwamba vipi mshikaji, mbona vitu vidogo tu inakuwa hivi. So pengine kuna vitu vingi ambavyo vinatokeaga kwa Diamond Platnumz, lakini uongozi unakaa unamtuliza. No, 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 no. Kama hata umeangalia katika mikutano mingi ambayo anafanya Diamond Platnumz na waandishi wa habari au katika vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinatokea, uongozi wake umekuwaga ni mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wenyewe ndo unaliweka sawa lile swala. Kama swali anapaswa kujibu Diamond, basi utaona meneja anatoka na kwenda kulijibu lile, au anasema no, no, hilo swali liko nje ya Diamond, nitalijibu mimi. So hapa tunajaribu kuona kwamba nguvu ya uongozi kwa Diamond Platnumz iko vipi. Pengine wasanii wengine wangefuata zile mienendo ambazo Diamond Platnumz anapita nayo, basi wangekuwa bora zaidi. Je, yeah, wewe kwa nafasi yako unaonaje? Ni dropishie kwenye comment, then mi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Behind the MSC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.